Achana na hayo, wanahabari wa humu nchini wamehimizwa kuzingatia uwazi wanapotekeleza majukumu yao wakiwa kazini. Haya yanajiri huku vyombo vya habari vikihimizwa kuandika habari zisizoegemea upande wowote. Taarifa kamili ni kwenye mkusanyiko wa habari kutoka kaunti mbalimbali.
Wanahabari wamehimizwa kuzingatia uwazi wanapotekeleza majukumu yao wakiwa kazini katika juhudi za kulinda haki ya uhuru wa habari. Katika kaunti ya Nairobi, wadau wa elimu wamesema ipo haja ya ushirikiano kutoka kwa wadau wote ili kukabiliana na mianya iliyopo katika mtaala wa elimu wa umilisi CBC ili kufanikisha.
The essence of METIS is to be able to strengthen education innovations.
Na katika kaunti ya Kiambu, wafanyabiashara wa soko la Juja waliandamana nje ya makao makuu ya serikali ya kaunti hiyo kuhusiana na kile walichodai kama kuangaishwa na kamati ya masoko ya kaunti hiyo.
Hiyo soko imekuwa shida sababu watu hata kunyang'anywa vibanda, wamenyang'anywa zikiuzwa. Kwa nini inauziwa wageni na watu wa Juja wako? Na kuna time ingine tulikuwa tumeongea na tukaongea tukasema watu wetu wamenyanyaswa.
Wakati huo huo, zaidi ya familia 2500 zinazoishi kwenye mpango wa makazi ya Solio katika kaunti ya Laikipia watanufaika na mpango wa miaka 3 ya utoaji wa maji kwa wakulima wadogo wa unyunyuziaji mashamba maji.
Usually, most of the time when it's wet season, a lot of milk is wasted because of spoilage due to no enough preservation in this area.
Na wakulima wa maziwa ya ngamia katika wodi ya Chari, kaunti ya Isiolo, wamenufaika na mashine ya kuhifadhi maziwa kutumia miale ya jua.
Tuko na furaha sana juu hii maji imefika huku. Juu mbeleni tulikuwa na shida sana, hatungepanda hata kaboga. Sasa tutakuwa tunapanda boga hata kama ni hapa nje na watoto wanakula.
Na hatimaye halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA imeshirikiana na Baraza la Utamaduni na Ustawi wa Jamii ya Abagusii ili kupiga jeki juhudi za kuhifadhi mazingira miongoni mwa jamii zinazoishi eneo hilo.
We have made several agreements with these elders, and one of the agreements is that they are going to include environmental conservation as one of their main objectives.